Kuhusu Christmas, au tujue sababu za kuzaliwa Kristo Yesu kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Tukijua hilo litatusaidia sisi kutufikisha kwenye kusudi la Mungu. Leo kuna watu wengi wametamka kwamba mnasherehekea Christmas, lakini sio tarehe rasmi ya kuzaliwa Kristo. Hivi nikuulize swali, kwa nini tunasherehekea Christmas? Hatuna haja ya kujua siku au tarehe au mwaka wa kuzaliwa Kristo Yesu, lakini tunakumbuka, ni kumbukumbu, ili sisi tuendelee kujua ya kwamba kwenye maisha yetu kunaye mtu aliyekuja kutuokoa kanisa lake. Haijalishi wanasema nini, wewe usiangalie wanachokisema, lakini sisi tunajua tunayemshangilia ni Kristo Yesu aliyezaliwa kwenye maisha yetu, aliyekufa na kufufuka. Tunamwamini ya kwamba yeye yuko mkono wa kuume wa Baba akituombea kila siku na akitamani siku moja tukae mkono wake wa kuume. Ndicho tunachokijua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maswali ni mengi, mambo ni mengi, kila mtu ana la kwake. Hata tungeambiwa tusherekee Krismasi Januari, mimi binafsi nitasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisherekei siku, nasherekea Kristo Yesu aliyezaliwa maishani mwangu. Haleluya. Huyo ndio ambaye ninamsherekea. Watu wengi wametuchanganya sana vichwa vyetu, na mimi sitaki kuchanganyikiwa na vichwa vya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 9 na ule mstari wa 6.
Amen. Amen. Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume,
na uweza wa kifalme
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na yeye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa, tumepata upendeleo, tumepewa, tumepata kibali, tumepewa, tumechaguliwa kupewa kitu cha tofauti kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme uko mabegani mwake.
Hallelujah.
Huyo ataitwa Mshauri wa Ajabu.
Hallelujah.
Mshauri wa ajabu akizaliwa kwenye maisha yako, nikuambie, lazima maajabu ya kufuate.
Amen.
Lazima vitu vya tofauti vitokee kwenye maisha yako.
Amina kubwa.
Mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Nimeruka hapo katikati.
Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Sasa sikiliza, umpate mtu kama huyo kwenye maisha yako, lazima maisha yako yabadilike.
Mungu. Amina.
Huwezi kuwa mtu wa kawaida.
Yeah.
Lazima Kasembo aache kazi zote kwa ajili ya kuja hapa, kwa sababu kuna mfalme wa ajabu ameingia kwenye maisha yake.
Amina kubwa.
Huwezi kukaa kama kawaida.
Yes.
Ehe.
Anasema ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Ah.
Yaani huyu mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu.
Asante Bwana.
Waza akishuka kwenye nyumba yako, waza akishuka kwenye biashara yako, waza akishuka popote ulipo. Mungu mwenye nguvu, nani atasimama?
Hallelujah.
Atasimama mbele yako?
Hakuna, hakuna.
Mchawi gani?
Haiwezi.
Ugonjwa gani utakuja kwako?
Hakuna. Hakuna.
Nilipata hasira sana nilivyoingia Ocean Road. Nikasema, Mungu unaweza yote.
Amen.
Wacha tukusifu.
Asante Bwana.
Wacha tukuabudu.
Thank you Jesus.
Huu mwili unaouona unaouringia leo, unaacha kumwabudu Bwana. Unaacha kushuka mbele za Bwana. Unahangaika na maisha ya watu. Unaacha kuhangaika na maisha yako na familia yako yamekushinda, unahangaika na ya wenzako. Nakwambia, siku ukipata nafasi kutembelea hospitali, ndipo utajua tumepewa mshauri wa ajabu.
Amen.
Tukimshika huyu hatutazurura ovyo, hatutafanya ngono ovyo ovyo, hata maradhi yatakuwa mbali na maisha yetu.
Amina kubwa. Yes. Amen.
Tutampenda Mungu isivyo kawaida. Kama ukiona, tembelea, kaangalie watu wenye antena kule hospitali, ndio utajua. Nilijifunza kitu siku tulivyoingia, watu wenye antena, alafu Mungu alivyo ajabu akatuweka karibu na dada mmoja ana antena mbili, ameamka kwenda chooni, alivyorudi akateleza kaanguka. Usiombe hiyo siku. Yaani wewe mwenyewe ulioenda, jinsi unavyosikia hivi, unajua mwanadamu ni kitu cha tofauti sana.
I say ni hatari.
Ukiona damu ya mwanadamu yoyote iliyomwagika mahali, lazima kuna msisimko upate, ndio ujue damu ya mwanadamu si kitu cha kawaida.
I say ni hatari kabisa.
Waza yule aliyeua. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Unaweza usife kwa kukatwa kama ulivyomkata, lakini kuna kitu kitakutokea, utakufa taratibu, kidole kimoja baada ya kingine, mpaka unakata roho. Ndio kazi ya Mungu.
I say.
Tumepewa mshauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Ingia kaangalie leba, ndio utajua unavyomnyoshea mama yako kidole na kumtukana. Ndio utajua 5,000 ulionayo angalau ungemtumia hata 2,000. Ndio utajua kidole unachomnyoshea. Nenda leba. Kuna vitu lazima tuvifikirie. Sasa leo kuna watu wanasema inawezekanaje mtoto azaliwe kwa mwanamke bikira? Na mimi nikuulize, inawezekanaje wewe kutembea, kuweza kutembea kwenye hii ardhi na kuweza kuchukua unachochukua na kuliendesha hilo gari unaloringia na kukaa kwenye hiyo ofisi na kukaa kwenye nyumba yoyote ulionayo? Nani alikupa uwezo huo? Kwa nini Mungu ashindwe kumpitisha mwanae wa kipekee kwenye tumbo la mwanamke bikira bila kuingiliwa na mwanaume? Watu wanashindwa kufikiri. Kama ulimwengu uliumbwa, aliwezaje kushindwa kumuumba Kristo kwenye tumbo la mwanamke? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani, inawezekanaje?
Jirani, inawezekanaje?
Ni vitu ambavyo vinachanganya, kama tunavyodanganywa na watu wenye imani zingine. Na kuna Wakristo kabisa nimeona wakipinga kwamba Kristo hakuzaliwa Disemba. Sasa wao watupe tarehe ya kuzaliwa Kristo ili sisi tuisherekee hiyo siku. Kwa sababu unachokataa ni nini na unachokubali ni nini? Nani alikuambia hiyo dini ulionayo ndio dini ambayo itakupeleka mbinguni au ndio dini sahihi Mungu aliyoichagua?
Sisi tunaamini kwamba Kristo Yesu alizaliwa na mwanamke bikira ambaye hakuingiliwa na mwanamke mwanaume yoyote.
Amen. Yes.
Ndicho tunachokiamini.
Amina kubwa.
Na tutasherekea Alhamisi, Christmas, kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Tumepewa mtoto mwanaume mwenye uwezo wa kifalme kwenye mabega yake.
Yeah.
Yeye ndiye aliyepewa jina la ajabu ya kwamba atakuwa ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Thank you, Jesus. Amen.
Huyo ndio tunaonena habari zake, na tutaendelea kunena na tutaendelea kuzitaja, na sikukuu yetu tutaisherehekea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wapinge wakubali, sisi Disemba tunakula ubwabwa tarehe 25.
Shauri yao. Amen. Ah, thank you, Jesus.
Na hapa patakuwa na raha ya ajabu, kwa sababu tutakuwa na ibada ya kipekee, kwa sababu tunayemsherekea ni mwanaume aliyeletwa na Mungu kwa ajili ya sisi.
Amen. Yes. Amina kubwa. Amen.
Haleluya.
Asante Bwana.
Unajua ile andiko linavyoanza ndio linaponifurahisha. Amesemaje? Tumepewa.
Yes, anasema maana kwa ajili yetu
Sio kwa ajili yake, maana kwa ajili yetu.
mtoto amezaliwa.
Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Yaani unajua inaleta maana. Sijui watu wanatakaje, mimi sijaelewa.
Ah.
Hao watu tukiwasikiliza tutamkosa Mungu. Acha tufurahie sisi. Haleluya. Vipi mzee Veda, tufurahi tu. Haleluya. Adamu ameelewa zaidi, ubarikiwe. Tumepewa sisi, mimi na wewe tumepewa.
Yes. Asante Bwana.
Rudia.
Anasema maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yangu mtoto huyu amezaliwa.
mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume
Tumepewa mtoto mwanaume
na uweza wa kifalme
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na yeye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Woo!
Mfalme wa amani.
Asante Bwana. Thank you, Jesus.
Amani tulionayo imetoka kwake.
Amen.
Ufalme na ukuhani tulionao leo, tunaweza kutembea kwa ushujaa.
Ah!
Leo tunaweza kueleza habari zake, ni kwa ajili yake.
Yeah. Woo!
Baba wa milele, hana mwanzo, hana mwisho, hana umbo, hana sura.
Ah, thank you, Jesus. Ah. Rika masakaya.
Hey, riko sakarabosa.
Rikoriabaya katabobosa.
Tumepewa mtoto mwanaume. Huyu mtoto ndio kesho kutwa tuta celebrate hapa.
Amina kubwa.
Ibada yako ifanye kuwa ibada ya kipekee.
Amen.
Kubali kupokea kitu cha tofauti kwenye maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Natamani tuone kitu kingine kizuri zaidi. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini Yesu alizaliwa? Au sababu za Yesu kuzaliwa? Au kusudi la Yesu kuzaliwa ni nini?
Yes. Nakwambia.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5.
Amen. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Sura ya 3 mstari wa 5.
Amen. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya Yesu kuzaliwa namba 1, kuokoa wenye dhambi.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 8, soma.
Yes. Nanyi mnajua ya kuwa
Nanyi mnajua ya kuwa
yeye alidhihirishwa
yeye alidhihirishwa.
ili aziondoe dhambi.
Yeye alidhihirishwa.
Najua ya kuwa yeye alidhihirishwa
Ili aziondoe dhambi,
ili aziondoe dhambi, na dhambi hiyo haimo ndani yake.
na dhambi haimo ndani yake. Haimo ndani yake. Kila
Kila
akaaye ndani yake
akaaye ndani yake hatendi dhambi.
hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua.
hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 7. Watoto wadogo,
Watoto wadogo,
mtu na asiwadanganye.
mtu na asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye Kristo alivyo na haki.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alidhihirishwa kwenye maisha yetu ili
Amen. Ili azivunje kazi za Ibilisi.
azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya.
Asante Bwana, asante Bwana.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kutuokoa sisi na dhambi tulizonazo.
Amen.
Na mtu yoyote ambaye ndani yake Yesu Kristo hayumo, huyo mtu hawezi kushinda dhambi.
Kabisa kabisa.
Na kumpenda Yesu kutakuwa hakumo ndani yake.
Yes.
Ni rahisi kupata majaribu, ni rahisi kutenda dhambi kwa sababu hofu hauna. Lakini aliye naye ndani yake, huyo yuna uzima wa milele.
Yes. Amen.
Kuna bubujiko ndani ya maisha ya mtu ambaye amemkubali Kristo kwenye maisha yake.
Amen.
Kristo peke yake ndio anatakiwa akae kwenye maisha yako.
Amen.
Ukimtegemea yeye, ukimtumaini yeye, njia zako lazima zinyooke.
Amen. Amina kubwa.
Kwa sababu amesema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Yeah.
Yoyote anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe.
Asante Yesu.
Anasema yeye ndio njia ya kweli na uzima.
Uzima.
Mtu yoyote asipokunywa maji niliyompa mimi, huyo uzima wa milele hautakuwa kwako.
I say.
Lazima ukubali kunywa maji anayekupa Kristo. Na ndio maana hata alipofika pale kisimani, alipomkuta yule mwanamke, akamwambia, ungelinijua mimi ni nani, ungeliniomba mimi, nami ningelikupa maji.
Hallelujah.
Na hayo maji nitakayekupa mimi, hautakuja tena kuteka maji hapa, kwa sababu maji ninayokupa mimi, hayo maji hautaona kiu tena, tena sio tena, hautaona kiu milele.
Ah. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo peke yake anaweza kutuongoza.
Amen.
Yeye ndio neno la kweli.
Yes.
Usisikilize hadithi zingine, neno linatuelekeza.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu tumeupata kupitia yeye Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 1:21
Amen. Mathayo 1.
mstari wa 21.
Amen. Nayo imeandikwa, naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
na yeye utamuita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona malaika anapomwambia Maria, anasema utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini huyu mtoto atakayezaliwa, kusudi la kuja ulimwenguni, yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu amekuja ulimwenguni ili atuokoe sisi na dhambi zetu.
Amen.
Jina Yesu ni jina la ukombozi.
Amen.
Amen.
Ndio maana tukasema unaweza yote, unaweza yote, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Lisha vinakamilika.
Yesu Kristo namba 2 alikuja kutupa uzima wa milele.
Amen.
Namba 2.
Yes.
Yesu Kristo alikuja kutupa sisi uzima wa milele.
Wa milele.
Yohana 10 na ule mstari wa 10.
Amen. Yohana 10.
Na mstari wa 10.
Amen. Mwivi haji ila aibe
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja
Ila mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele
wawe nao tele.
tele. Asante Bwana.
Kwa hiyo tunaona Kristo alikuja kwenye maisha yetu ili sisi tuwe na uzima wa milele. Mwizi yeye anapokuja mahali, yeye kazi yake anapokuja ni kuiba. Adui wa maisha ya mtu ni mwizi. Anapokuja anaiba. Anaiba uzima, anaiba uhai, anaiba tulichonacho, anatutesa, anatuingiza kwenye mateso. Lakini Kristo yeye alikuja ili sisi tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
Asante. Amen. Amina.
Kwa hiyo kuja kwa Kristo ni kwa ajili ya uzima wa maisha yetu.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Fungua Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Amen.
Warumi 8, maandiko yatakuwa ni mengi.
Amen.
Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Warumi 8.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Nimeshaifikia. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Juu ya walio
juu ya walio Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio juu ya Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu. Amen. Kwa sababu sheria
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima,
ya Roho wa uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu,
uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru.
imeniacha huru.
Haleluya. Kwa hiyo Kristo alikuja kutupa uzima, hakuleta maradhi.
Amen. Mm.
Kristo hakuleta haya magonjwa tunaolia.
Mm.
Kristo hakuleta huzuni kwenye maisha yetu.
Mm.
Amekuja kutupa uzima ulio katika Kristo Yesu.
Amen. Yes.
Tukiwa na Kristo Yesu, maisha yetu yatakuwa na mabadiliko.
Mm. Amen.
Tukiwa na Kristo Yesu, hatutalia.
Mm. Amen.
Tukiwa na Kristo Yesu, maisha yetu yatabadilishwa.
Amen.
Tutafanana naye.
Woo!
Nimefanana naye, nimefanana naye, nimefanana naye.
Nifanye kazi yake.
Haleluya. Hizo ndio nyimbo za kina Mzee Veda wakati huo.
Yeah. Eh.
Nimepatana naye.
Yes. Eh.
Ukipatana na Yesu, maisha yako ni ya mabadiliko.
Mm. Amina.
Zamani watu walikuwa wakiimba wanamaanisha kwamba amepatana na Yesu, hakuna kingine.
Mm. Kabisa.
Yaani anaimba, anapiga meza, anapiga kiti, anapiga makofi, wanapiga vigelegele, wanapiga mirusi, wanashangilia, miili yote inatetemeka.
Ah. Woo! Yeah. Ah. Yeah.
Watu wanaimba, wanasifu kwa mikono, wanasifu kwa vichwa vyao, miguu yao ikiwa inafanya kazi, wakisema nimepatana naye.
Woo! Woo! Yeah.
Lakini leo utaimba wewe, utajifurahisha wewe, utashusha roho wewe, utaingia katika roho mwenyewe. Wenzio hawana haja, mradi wamefika tu kuweka hesabu ya kanisa, wanaondoka kama walivyo. Naomba isiwe kwetu, tutaondoka tumepatana naye.
Amina kubwa. Me.
Patana naye, piga makofi. Patana naye, nimepatana naye.
Patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake.
Hatutaki kinanda. Haleluya.
Yes, nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye,
Nimepatana naye. Patana naye, nimepatana naye, kuifanye kazi yake.
nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake.
Nimepatana naye.
Aye, patana naye, nifanye kazi. Aya, nimepatana naye, patana naye, nimepatana naye, nifanye kazi yake, nimepata. Aya, patana naye, nimepata naye, nifanye kazi. Mimi.
Haleluya. Umeiona hiyo?
Yeah.
Sasa kwa nini hatuimbage? Kwa nini tumetulia tu? Unajua mwili, Biblia inaposema mwili uliochangamka ni dawa.
Yeah.
Alijua. Hapa sasa hivi kuna watu walisinzia, lakini walipopatana na Yesu wameamka tena. Leo tutakuwa na hiyo. Haleluya.
Amen.
Lazima tupatane naye kwa sababu tumemjua, tumempata.
Yeah. Mina. Yeah, aliye mwamba.
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Piga makofi ya shangwe.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliye mwamba,
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua. Piga makofi zaidi.
Asante.
Karibu kae.
Amen.
Tunamjua aliye mwamba, aliyetuokoa ni Bwana Yesu.
Mina kubwa.
Ningesikia kelele za
Yeah.
hivi. Unajua kuna watu wanajizuilia baraka zao.
Yeah.
Kuna mtu anajua kupiga mrusi vizuri sana, lakini ameubana. Kuna mtu anajua kupiga kigelegele, si unasikia? Kumbe vipo. Haleluya. Haya, vilikuwa wapi wakati tunamwabudu Bwana, tunamsifu Bwana, tunamchezea Bwana?
Yeah.
Unajua kuna vitu Mungu anaachilia ukikubali. Wakati Daudi tunamsoma kwamba alicheza mpaka nguo zikamwachia, akawa yani anacheza haelewi, utukufu umeshuka, haoni uthamani wa nguo, haoni uthamani wa mwili wake, haoni uthamani wa jinsi alivyo. Alimuona Kristo peke yake. Yani pale Daudi hata ungeliongea nini pale asingelikuelewa, kwa sababu alijua anachokiabudu, alijua anachokisifu, alijua ni Mungu yupi anayemtumikia. Biblia inasema alicheza hata mkewe alipomchungulia, alipomuona anacheza, alimdharau. Tuko hapa, yawezekana Bwana alitamani leo umchezee ili cho kiuno kinachokuuma kinyooke. Alitamani huo mguu unawaka moto umchezee ili huo mguu uache kuuma. Alitamani. Mimi nakwambia, ukiwaangalia watu waliolazwa hospitali wanavyotamani hii miguu yetu, yaani wanaitamani angalau aipate hata dakika 5 ili aje hekaluni amwambie Bwana, naomba uniponye, nimechoka mateso, nimechoka mahangaiko, nimechoka kitanda cha hospitali, nimechoka kuchomwa sindano, nimechoka dripu, nimechoka, familia yangu imechoka kunilipia hospitali, nimeuza Viwanja, nimeuza nyumba, nimechoka. Wewe una miguu, una macho, tunaweza kumsifu Bwana, tunaweza kumwabudu Bwana, tunaweza kulia mbele za Bwana, tunaweza, tuna mikono, tuna miguu. Bwana ametupa uzima tele, ametuachilia, anatutazama, anatuonea huruma, vile hatujui namna ya kumwabudu. Leo tunasema tunaye Yesu yupi? Ungempenda ungezishika amri zake, ungempenda ungemjali hata kwa sehemu tu ya kumwabudu katika roho, ungempenda. Anatamani mioyo yetu iwe na bubujiko mbele zake.
Yes.
Leo hata ukimwambia mtu hebu inua mikono, hebu mwabudu Bwana, wimbo ni ule ule, lakini hawezi. Anaangalia, sijui anachokiangalia ni nini, mimi sijaelewa. Kuna watu leo hawawezi hata kunywa maji, wameingiziwa mirija, wanakula kwa mirija, wanatamani kusema kile unachomuongoza, hata sala ya toba wanashindwa. Sisi Bwana ametupa neema.
Amen.
Ametupendelea, tumepewa bure, hatulipii. Leo kuna mtu anaendesha gari lazima alipitishe sheli, litiwe mafuta ndio liendelee na safari.
Yes.
Sisi hatulipii, ni bure, tumepewa, lakini tunashindwa. Yesu alipohuzunika haikuwa huzuni ya kawaida. Alikuwa anaangalia huyu mtu niliyemuumba mimi, yani angalau saa moja ameshindwa, lakini saa matatu tunaangalia picha za Kihindi mpaka inaisha. Hapo lazima uondoke na hili neno. Kama naweza kuangalia movie ya masaa matatu, nashindwaje lisali moja kuzungumza na Mungu? Na mdomo nimepewa. Mimi nakwambia, tembelea tu uone watu walivyowekewa mawe kwenye miguu yao. Mguu ni huu, lakini kumbe mguu huu unaweza kuwekewa jiwe kubwa ili kusababisha mifupa irudi iungane. Nini kimetokea kwenye maisha yetu? Tumepewa bure. Tumepewa bure. Tumwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Amen. Amen.
Laiti kama mtu ungelijua ya kwamba mwanao anaweza kutwaliwa wakati huo, nafikiri tungeomba sana, tungelia sana, tungebubujika sana. Tunaomba Mungu, tunafunga roho ya mauti, mauti ya ajali tunafunga.
Amen. Amen.
Unasikia mtoto wako mwenyewe mchungaji amepata ajali. Niambie, huu moyo, huyu Mungu tunayemtumikia, maswali tulionayo, lakini bado anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Unasema Bwana, mimi ninayekuomba kila siku, familia yangu isipate vifo vya ajabu, vya aibu, ajali. Madhabahu inatangaza mtoto wa mchungaji amepata ajali. Nalia mbele za Bwana, namuuliza Bwana, kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si damu yako ningekuwa wapi?
Say.
Ulisababisha niondoke, niwe mbali, nisione hiyo. Ulikuwa una sababu. Haleluya. Leo tunaye Mwokozi. Unao watoto wako unawaona, lakini siku moja utawaona. Unayo baba na mama, lakini Lakini siku moja hautawaona. Wewe mwenyewe unaye mume au mke, siku moja mmoja hautamuona. Tunahitaji tumwabudu Bwana.
Amen.
Kufa kupo na kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Amen.
Ni maumivu makali sana. Mchungaji mtoto wake anavuta bangi. Halafu tukisema kanisa, simameni kwa ajili ya wapakwa mafuta, kwa ajili ya viongozi wenu, mnafikiri ni kitu kidogo. Kuongoza watu ni vita, adui haachi. Saa zote ni kama simba angurumaye. Mtoto wa mchungaji yuko disco, mtoto wa mchungaji amesuka rasta, yuko baa, yuko anavuta mambo mengine, yuko anavuta madawa ya kulevya. Simameni na watumishi wa Mungu, msiwaseme watumishi wa Mungu.
Amen.
Tuwaombee watumishi wa Mungu.
Amen.
Wanapitia mengi, hatuyaongei tu.
Kabisa.
Tunaweza kukuonya, lakini kwetu vidole vitatu vinatuangalia. Unashindwa kuhubiri vitu vingine kwa sababu ya watoto wetu. Tunapokaa, mtuombee.
Amen.
Mtuombee.
Kabisa.
Chukua hata masaa mawili kabisa, kaa hata kwenye kiti, lala hata kitandani, yaani popote ulipo, huko chooni, wewe chukua tu hatua hata masaa mawili, hata dakika moja.
Ah, say.
Sema, Bwana, nasimama kwa ajili ya mchungaji Magdalena na kwa ajili ya mchungaji Joakimu.
Yes. Yes.
Bwana ukawalinde.
Yes. Amen.
Tuko vitani.
Kabisa, kabisa.
Sijui kwa nini nasema haya, lakini mtuangalie.
Ah, say. Amen. Amen.
Tusiwanyoshe vidole watumishi wa Mungu.
Yes.
Tunawahitaji.
Amen.
Na sisi tunahitaji maombi yenu.
Amen.
Mchungaji anayekuchunga anaweza akakosa hata ada ya kumlipia mwanae, lakini anaweza kukuambia Yesu anaweza.
Amen. Say.
Chukua hiyo iwe ya kwako.
Amen. Amen.
Zungumza na Bwana.
Amina.
Tamka matamshi.
Say.
Hapo ulipo, nataka tusimame kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Hapo ulipo, hivyo hivyo ukiwa umekaa,
Yes.
nataka tutamke kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
Yes.
Jumapili
Yes.
ni adui tu alicheza, lakini tunaposema tumejitoa kwako Bwana, tukaifanye kazi yako, ni mzigo mzito.
Yes.
Zungumza tu matamshi, kinywa chako kinatosha kutamka. Tamka, watumishi unawajua, sio lazima Joakimu na Magdalena. Kuna watumishi mbalimbali, wapakwa mafuta mbalimbali. Mwambie Bwana, omba rehema kwa ajili yao. Omba rehema na toba kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Mwambie Bwana warehemu, wahurumie. Mara nyingine wamekukosea kwa sababu wanaishi katika miili. Rindarabosaka, rikoyantarabosaka, ribosantarabosaka, rikasakarabosaka, rimomoshantarabosika, rikayantarabosaka rabasika. Wewe ni Mungu. Riboshantarabosaka, rikasakarabosaka. Angalia kwa huruma. Rikasakarabosaka, ribosakarabosika. Suti ya mchungaji ilivyopauka, lakini bado amesimama, anasema Yesu ni Bwana. Mama mchungaji anaanika chupi nje tatu, Hana za kubadilisha, lakini sisi hatuoni. Mwambie Bwana kwa ajili yao. Riboshantarabusika. Rimomoshantarabusika. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Mungu, tizama watumishi wako wako mbele zako Bwana, wakiomba kwa ajili ya ibada, wakiomba kwa ajili ya kanisa, wakiomba kwa ajili ya watoto wao wa kiroho. Mara nyingine wamekuwa hawalali kwa ajili yao, lakini bado wewe ni Mungu. Ikasikarabakota riboboyantarabose remomoshantarabose rabosika. Asante Yesu. Mchungaji mmoja mmoja utaomba kwa dakika 5 kwa ajili ya watumishi. Dakika 5.
Katika jina la Yesu Kristo, ninapomoka mbele zako Mungu kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watumishi wako waliokomiti maisha yao mbele zako Baba.
Simama kwa miguu yako.
Ni wazi, ni wazi kabisa, neno lako linasema ya kwamba adui atampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Baba, angalia familia zetu zinavyopigwa, angalia Yehova, angalia, ukatukumbuke kwa hili Baba, ukatukumbuke kwa hili, ukaturehemu tena Bwana wa majeshi. Usiruhusu adui ajitukuze juu yetu, usiruhusu aibu mwisho wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nami nikiwa madhabahuni pako Baba, ninaikataa aibu hii kwa watumishi wa Jesus Power Miracle Church, aibu ya familia zetu nasema ninaikataa. Familia zetu zisiishie pabaya, watoto wetu wasiishie pabaya. Walianza vema na wakamilishe vema Baba, kama walianza rohoni na wamalize rohoni.
Usiruhusu aibu katika mwisho wa safari. Baba, twende wapi? Tutaweka wapi nyuso zetu? Tutaweka wapi maisha yetu? Oh, tumalize vizuri, wenye ushuhuda mwema Baba, imani tuilinde, utakatifu tuutunze, yasiwepo maneno mabaya, yasiwepo machukizo katika familia zetu, yasiwepo mabaya yanayoandama familia, yanayoandama wake zetu, yanayoandama wake zetu, yasiwepo mabaya. Bwana, uliangalie neno na uitimize Jehova, maana wewe ulisema ya kwamba mabaya hayatatupata sisi. Na sasa Baba, usiruhusu mabaya yasipate familia, yawapate watoto wetu. Nasema usiruhusu Baba, usiruhusu aibu itupate watumishi wako. Baba, ninaomba mwisho mwema, naomba hatima njema juu ya familia zetu, juu ya watoto wetu, juu ya waumini hawa, juu ya wana wa Mungu. Naomba hatima njema, tulivyoanza kwa roho tumalize kwa roho katika jina la Yesu. Oh, rababasiki ikamandarabasika ikoroboshkerobo imuseka ipaya ikerebobosaka ibababababababa ikerebobobobobbo ibababababababa ikerebobobobobbo eyakalababasika emesekerabatandabasiki ikalababayanda imosekamakebata. Tuseme nini Bwana? Hatuna kimbilio, hatuna tegemeo lingine. Msaada wetu unapatikana kwako, msaada wa familia, msaada wa watoto wetu, msaada wa generation unapatikana kwako Baba. Kumbuka uzao, uzao wa wana wa Mungu, uzao wa makuhani. Baba, kumbuka uzao wa watumishi wako, uzao wetu Bwana ukumbatie mwenyewe. Baba, ulisema mwenyewe watoto wetu watafundishwa na Bwana, wasifundishwe na dunia, wasifundishwe na shetani. Watoto wetu, nasema kizazi chetu ukifundisha mwenyewe namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Nasema kizazi chetu fundisha mwenyewe Bwana, fundisha maadili, fundisha mwenendo, fundisha Baba.
Jehova Bwana, kwa ajili ya majira na nyakati kama haya, endelea kutamka jambo kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Ni sauti ya Bwana leo. Kwa nini ni tarehe ya leo? Mwambie Bwana, tunaungana na watakatifu wote wanaomba kwa ajili ya watumishi walioko katika madhabahu. Endelea kuwaombea, mwambie Bwana watetee, mwambie Bwana wainue, mwambie Bwana waepushe na kila taarifa zozote zilizo mbaya ambazo adui aliandaa kwa ajili yao. Iwe adui aliandaa kwa ajili ya watoto, iwe adui aliandaa kwa ajili ya familia, lakini mchana wa leo tumesikia sauti ya Bwana katika madhabahu kwa habari ya kuombea watumishi. Usisubiri kusikia watumishi wameingia kwenye hatari, usisubiri kusikia watumishi wako hospitalini ukalia kwa ajili yao. Kanisa liliposikia kwa habari ya Mtume Petro alikunyamaza, liliomba madhabahuni, lililia madhabahuni, lilisema na Bwana madhabahuni kuiondoa aibu juu ya Petro, kuiondoa dhihaka juu ya Petro. Na sisi leo tumesikia sauti, bado tunaona watumishi wana afya njema, bado tunaona wanaingia kwenye ofisi zao, wanaingia kwenye biashara zao. Tumwambie Bwana aendelee kuwalinda, aendelee kuwaimarisha, awaepushe mbali na yule mwovu, awaepushe mbali na yule adui. Jehova Shama, Jehova Shalom, wewe unayesikia dua zetu, uliyesema sikio lako si Zito. Hata mchana wa leo tumesikia kwa habari ya sauti yako wakati tunazungumza kwa kusudi la Kristo kuzaliwa. Bwana, tumesikia sauti yako kwa habari ya kuombea watumishi. Bwana, tunawaombea. Tunaanza na baba yetu, endelea kumtunza, endelea kumuimarisha, endelea kumuinua. Oh my Lord, my God, tunamuinua Bishop wa madhabahu hii, mama yetu Magdalena, endelea kumtetea, endelea kumpigania, hekima na maarifa ukavijaze juu yake. Yehova, usimwache mchungaji kiongozi na kolamu yake nzima ya wachungaji, watetee wapakwa mafuta madhabahu hii. Endelea kuachilia kibali juu yao, endelea kuachilia maarifa juu yao, neema na upendeleo tunapoelekea kumaliza mwaka 2026. Yehova, ukawatetea watumishi wako, ukawainue, waondoe kwenye aibu. Yamkini wamedhihakiwa, yamkini wamesemwa vibaya kwa maneno mabaya, lakini wewe ni Mungu unayeondoa aibu, wewe ni Mungu unayeondoa dhihaka, wewe ni Mungu unayeheshimisha. Hata sasa waheshimishe tena, hata sasa wainue tena, hata sasa wapiganie tena.